Sekunogose mutuli namalile manyana dondondo dodondo. Sekunogose mutuli namalile mwana dondondo dondondo. Sekunogose mutuli namalile na mwana. Robi, Robi hapa, Robi, Robi, namwita Robi aje hapa. Robi, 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 Robi aje hapa. Robi, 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 namwita Robi, Robi, namwona Robi, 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 hebu chungulia Robi.
Bibi hayupo.
Kuna nini hapa eh? Hapa kuna nini hapa?
Bibi hayupo bwana.
Kuna nini hapa? Kuna kitu sio bure.
Lakini ona bibi, wewe unajua kabisa mimi nampenda Robi, sasa mbona hayupo?
Subiri, subiri, nimekwambia kila nikiangalia hapa kuna kitu.
Wewe bibi bwana, fanya kweli, mimi siwezi kuishi bila Robi jamani. Hem, tuendelee basi.
Nimeshamuita, nimeshamuita, si unaona?
Sasa
Sasa subiri mjukuu wangu, mimi sishindi kitu, nakwambia hivi, kesho tunakaa tena usiku, tunamuita Robi, lazima atakuja tu.
Basi ya mwisho bibi bwana, atakuwa tu yaani mimi najua lazima aje Robi.
Kesho mjukuu wangu, niamini mimi, kesho atakuja tu, kesho atakuja, kesho utafurahi mjukuu wangu. Shika, shika.
Uko angalia. Umeniitia nini? Sema shida yako.
Mimi nimekuita hapa ili tuwekane sawa.
Sawa? Kivipi?
Siku hizi umebadilika sana, nakupigia simu yangu haupokei, nakutumia meseji haujibu, nakuja nyumbani kwenu na kuulizia wanasema haupo. Yaani umebadilika sana, mimi sijaelewa tatizo nini? Naomba uniambie ili tuweze kuwa sawa.
Sasa hapo ndo ujue kabisa kwamba mtu kasha move on, yani hakutaki. Ndo mimi sasa sikutaki.
Niambie basi ni wapi nimekosea ili mradi tuweze kuweka sawa ili jambo letu. Kwani unanifanyia hivyo? Unajua mimi nakupenda sana.
Nisikilize bwana, nishakwambia sikutaki, sijui unanielewa. Alafu hizo habari zako hizo za kunipigia simu, sijui unitumia message, sijui ni mwanzo na mwisho leo. Tena unikome bwana, unikome nakwambia. Oho, yani sikutaki kabisa, sikutaki. Naomba uniache na maisha yangu.
Kosea Amina.
Na kwanza hiyo tabia kuniita mimi mpenzi wako iwe mwanzo na mwisho leo, yaani sikutaki. Mimi nisha move on wewe, acha kunigandaganda, unanielewa?
Ah, unakosea Amina. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Unataka nikukoseaje? Na nitakukosea zaidi ya hili. Nakwambiaje? Tena nikitoka hapa nikienda nyumbani na kublock. Yaani ukome, ukome na ukome. Sitaki unipigie simu zako.
Amina. Amina. Amina, nakwambiaje? Mimi siwezi kukuacha. Iweje na iwe mimi niko na wewe, sikuachi tena.
Mambo
Vipi mpenzi wangu?
Kikweli wewe, eh? Ni mara ngapi nikwambia usiwe unakuja hapa nyumbani kwangu, eh?
Lakini Robi, mimi nimekumisi. Unajua mimi sasa
Kama sipo, eh? Hapa watu wote wanafahamu mimi na wewe kuna kitu gani kinaendelea. Na kwa nini unakanyaga tena nyumbani kwangu?
Lakini Robi, nakupigia simu haupokei, nakutumia message ya wewe ulifikiri mimi nafanya vipi?
Hata kama unatakiwa kuwa na subira, sawa?
Lakini sio kutoa mbongola zako kuja kwenye nyumba yangu.
Bado nakumisi.
Amina, hutaki kuiona sura yangu ya pili. Sawa? Simu zipo, nitakupigia simu tutaongea. Sawa?
Basi naomba ni
Niache. Hebu niache. Vipi bwana? Huyu. Ah, mama, mimi ndo naenda.
Oh.
Wifi yako na
Yaani wiki naona masiasa ndo nini? We naye. Niambie kwanza umetoka wapi kusha?
tena ushindwe hivyo, una wazimu wewe? Inakuhusu nini mimi kutoka wapi? Tena koma, acha kutufuatilia na achana na kakaangu. Kukupenda akupendi, lakini wifi wifi
Hivi kumbe wewe chizi eh? Yaani mimi nakuita wifi wewe nakupelemba kumbe unajishawashaua. Sawa kakako unamtaka yeye? Eh?
tena ukome. Kwenye familia yetu hatukuhitaji, na wala kakangu hana shida na wewe. Alafu sasa hivi muache kakangu, upo kwenye matatizo. Mbona umekuwa king'ang'a wewe?
Haki ya Mungu hawavumi kumbe wamo.
Eti wifi bwana na wewe tena ukome. Na kuna shangaa hapa, hata sijui nimesimamia kitu gani.
Kumbe hiki kichizi eh? Eti ng'ong'o. Kakako unamtaka yeye? Ah. Kumbe naona jishingo ndoa eh? Sasa subiri. Bapi.
Mayanga tunakula nkeka kwa baba, mayanga tunakula nkeka.
Kuna takataka gani hapa? Nasikia harufu mbaya.
Karibu, nikusaidie nini?
Sitaji msaada wako. Wewe ndio unasaidia binadamu.
Ni taaluma yangu na ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kutibia binadamu na haswa binadamu mwenye matatizo.
Ah, wewe ndio hodari wa kusaidia watu eh? Sasa mimi niko hapa kuja kukuonya wewe, acha kusaidia wale vijana, la sivyo nitakupoteza.
Mayanga tunafuga mkeka kwa baba.
Ah, shikamoo bibi.
Marahaba za hapa nyuma.
Ah, za hapa mbaya bwana. Nimerudi muda mrefu bibi, nimekutafuta nyuma huko huko tena nimezunguka bibi, siku hizi unatembea. Yaani nimeenda kusuka nimerudi sasa hivi ndo narudi jamani kweli.
Mjukuu wangu, unaponiona hapa napita nahangaika mimi, wewe unaliona hili la Robi hili dogo hili eh?
Yaani kwanza bibi shikilia hapo kwa Robi. Yaani ninavyokuambia nimetoka huko na safari zangu, nimepita kwa Robi. Robi kanifukuza. Unajua kanifukuza, hataki hata kuniona. Haya, natoka huko basi narudi nyumbani nakutana na ule mdogo wake yule. Yule mwembamba yule. Kile cha kike. Kimenijazia nzi bibi, kimenitukana mbele za watu, kimenikataa, mimi najibisha. Eh, jamani ifi yangu, nani ifi yako?
Yule mfupi kama mimi, yule mwembamba kama mwili wangu.
Sasa mimi nakwambia yule yule. Bibi fanya kama unaona watoto, yani unajua bibi, yani fanya kitu, yani nina hasira wewe.
Sasa ngoja mdogo wangu, tulia hapo hapo. Yule pale nitakachomfanya mimi, nitampua yule, nitampua yule kama kwenye mashine ya kufulia nguo.
Wewe tena. Hapo tu mimi shazi ya bibi yangu wewe.
Kwa kuwa umekosa nguo, ipo namna nyingine ya kuweza kukusaidia.
Namna gani hiyo mganga?
Unahitaji kujua sio? Inabidi ufukue kaburi la mke wako, na chochote utakachokikuta ndani kichukue uniletee. Tena ufukue saa 8 usiku, usiku wa manane.
Sasa mganga, hiyo inawezekanaje jamani? Usiku wa manane nikafukue kaburi la mke wangu kweli? Mimi naona ni swala bora tuachane nalo tu. Tuachane nalo tu hili swala.
Unataka kukata tamaa ili hali mke wako yuko hai na anateseka? Twende nikakuoneshe. Ngoma mwanangu nacheza leo, mama nacheza ngoma mwanangu nacheza, mama nacheza ngoma mwanangu nacheza, mama nacheza ngoma mwanangu nacheza leo, mama nacheza ngoma mwanangu nacheza, mama nacheza ngoma mwanangu nacheza, mama nacheza ngoma mwanangu nacheza, mama nacheza. Nimekuleta hapa ili kukuhakikishia kuwa mke wako yuko hai.
Umeshaambiwa usifanye chochote.
Nilikwambia kuwa mke wako yuko hai na bado anaishi. Umeona mateso anapitia mke wako? Je, upo tayari?
Vipi, mbona kama unataka kutoka?
Yes, natoka. Kuna sehemu naenda kuonana na marafiki zangu, tuna something issue kidogo na tu discuss.
He? Saizi Robi?
Yes.
Hivi Robi, unajua mimi nafahamu wewe vizuri. Robi, uendi kwa marafiki zako. Tambua kwamba mimi sio mwanamke mpumbavu kama unavyofikiria. Leo ni weekend. Unaacha kukaa nyumbani na mwanamke wako, unaniambia unaenda kwa marafiki zako.
Sasa nataka nikwambie nini? Au nataka nikuongopee? Nimeshakwambia natoka hapa naenda kwa marafiki zangu, kuna something issue tunataka tukadiscuss. Kitu gani unataka kusikia? Eh?
Naomba simu yako.
Ya nini?
Naomba simu yako.
Simu yangu ya nini?
Hivi unajua mimi naelewa kila kitu kinachoendelea. Upumbavu wako wote unaofanya mimi naujua. Kuna muda siongei tu, naamua kukaa kimya, ila najua kila kitu kilichokuwepo humu. Wewe huendi kwa marafiki zako, ila unaenda kwa Amina.
Sijui niongee kitu gani. Nilishakwambia mimi naenda kwa marafiki zangu, na kama utaendelea kunihisi kwamba mimi natembea na wewe mwanamke, sasa itabidi mimi nifanye kweli.
Utafanya kweli au umeshafanya? Mimi sikuhisi Robi, ila ni kweli unafanya. Hivi wewe mwanamke ananizidi nini mimi? Ana kitu gani ambacho mimi sina kinakupagawisha wewe, kinakufanya leo weekend usikae nyumbani na mkeo umfate? Ana nini haswa? For which purpose?
Listen, hii ni asubuhi. Sitaki nigombane na wewe. Na mimi natoka hapa naenda kwa marafiki zangu, kuna kitu cha muhimu sana tunataka kudiscuss. Sawa? Sitaki kabisa kugombana na wewe. Mimi siendi sehemu yoyote unayofikiria. Mimi naenda kwa marafiki zangu. Kuna vitu muhimu nataka tukadiscuss. Sawa? Siendi kwa huyo mwanamke ambaye wewe unamfikiria. Sawa?
Robi. Robi.
Pole.
Sasa nini?
Ah, si unajua mimi niko nyumbani pale. Siwezi kutoka kama unavyofikiria. Lazima kuna vitu niviweke sawa ili hata nikitoka nikiwa na wewe na kwa moyo wangu una amani.
Lakini umeniweka muda wote hapa jamani.
Nisamehe basi mpenzi wangu. Eh? Eti. Umenisamehe? Sio hivyo.
Hai. Ah.
Haya basi. Inuka twende.
Nauliza wapi mnaenda? Wapi mnaenda? Yaani kutoka kote kule nyumbani na mbio zote zile, kumbe unakuja kuishia hapa, si ndio?
Kwa hiyo na maana ulikuwa unanifuatilia nyuma kila ninapoenda, si ndio?
Kwa nini sikufuatilie akati wewe ni mali yangu mimi? Kwa nini sikufuatilie? Kwa hiyo umetoka huko, huyu ndio rafiki ambaye mlikuja kudiscuss, si ndio? Kwa hiyo wanakuchelewesha Yaani semaje?
Sikiliza.
Wewe mpumbavu, hajaisha. Nakutafuta popote ulipo.
Hivi huoni kama unanidhalilisha?
Nakudhalilisha kwenye nini? Yaani wewe unasimama na mwanamke barabarani, alafu mimi nikikuuliza unasema tunadhalilishana? Udhalilishano gani hapa? Kwa huyu ndio rafiki yako anasema mnakuja kudiscuss, si ndio?
Sio nataka kuendelea kubwata. Bwata sasa. Endelea kunidhalilisha.
Yaani mimi nabwata? Mimi nabwata? Kwa hiyo mimi naongea unaniambia nabwata? Ha? Aya, pale utabishana kipi? Kila kitu nimekiona. Unataka kubisha na nini? Mara ngapi mimi nakwambia kila ninachokwambia mimi nakijua. Amna unachokifanya wewe mimi nisijue. Naelewa kila kitu. Yaani situation nzima, na huwezi kuniambia chochote nikakuelewa. Kwa sababu nimeona kwa macho yangu na nilikwambia wewe uende wa marafiki zako. Haya, una lipi la kujitetea?
Kwa hiyo kunidhalilisha pale umeona uko sawa, si ndio?
Kukudhalilisha? Yaani mimi niongee kwenye haki yangu unasema nakudhalilisha? Kwa hiyo wewe ulivyokuwa umesimama na Amina pale mlikuwa mna discuss nini? Yule ndo rafiki ambaye ulikuwa unasema unatoka hapa mnaenda kudiscuss, si ndio?
Hivi uliona vile ungesubiria kwanza tukarudi zetu nyumbani nikadiscuss mimi na wewe, mtu na mume wake, tukadiscuss vile kuliko kunidhalilisha mbele za watu. Umeona ni faida sana kunidhalilisha mbele za watu?
Hivyo unachokiongea unakielewa? Yaani mimi naona mmesimama muongee mmalize, nimekaa tu pembeni kama poyoyo. Nasubiri mmalize mje hapa tuongee nyumbani. Wewe una akili timamu? Una akili timamu kweli? Siwezi kufanya huo upumbavu hata siku moja. Ninapoona mimi mtu amesimama mume wangu siwezi kumwacha. Na ungeniacha sekunde 5 tu nilikuwa namuua. Umeona? Yaani mimi naongea afu unanipuuzia. Kwamba hichi ninachokiongea hapa ni upuuzi mtupu, sina akili, si ndio? Humu ndani leo utatafuta pa kulala. Yaani huwezi kula wala uendi bafuni. Baba leo utatafuta pa kulala. Yaani hili halijaisha. Nakwambia leo utanieleza kila kitu kuhusu huyo Amina. Sijui Amina sijui kitu gani utaniambia.
Ujeuri wako. Mama, mama, angalia ninavyoteseka. Mama, mwambie Robi nateseka mimi. Mama, mwambie Robi asiniache mwenyewe. Mama, Robi anaelewa kila kitu. Yeye ndo sababu ya haya. Mama, naomba mwambie Robi anisaidie. Hebu angalieni mwanangu anavyopata shida. Mama, niangalie nateseka mimi. Mama, mwambie Robi afanye chochote. Mama, mama, niangalie basi hata kidogo. Mama, niangalie mimi mwanao, umenisahau. Mama, unioni au? Mama, nateseka mimi. Mama, nisaidie. Mama, mama.